Somo la kitabu cha Kutoka. Musa alimwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza, jina lake ni nani? Niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya: Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni, tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Nami nimesema, nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi izaayo maziwa na asali. Nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amekutana nasi. Basi sasa twakuomba, tupe ruhusa twende mwendo wa jangwani tupe ruhusa twende mwendo wa siku tatu jangwani, ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu. Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hasha, kwa mkono wa nguvu. Nami nitaunyoosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Bwana analikumbuka agano lake milele.
Bwana analikumbuka agano lake milele.
Aleluya! Mshukuruni Bwana, litieni jina lake. Wajulisheni watu matendo yake. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Bwana analikumbuka agano lake milele. Analikumbuka agano lake milele, neno lile aliloliamuru vizazi elfu, agano alilofanya na Ibrahimu na uwapo wake kwa Isaka. Bwana analikumbuka agano lake milele. Akawajalia watu wake wazae sana, akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao. Akawageuza moyo wawachukie watu wake, wakawatenda hila watumishi wake. Bwana analikumbuka agano lake milele. Akamtuma Musa mtumishi wake na Haruni ambaye amemchagua. Akaweka mambo ya ishara zake kati yao na miujiza kati ya nchi ya Hamu. Bwana analikumbuka agano lake milele.
Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru.
Haleluya, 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 haleluya. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako. Yesu aliwaambia makutano, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni